Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kwa majeshi yake apewe sifa wana wa Mungu. Ni wakati mwingine tukaweze kufundishana kwa jambo fulani ambalo huwa linafanyika katika maisha yetu. Na jambo hilo ama mambo hayo huwa ni sauti ya Mungu ambayo Mungu huwa anainena katika maisha yetu sisi wanadamu. Na ni sauti ambayo huwa inakuja kwa mfano wa ishara fulani ambayo mwanadamu huwa anaifanya. Katika maisha kuna mambo fulani ni lazima mtu ayachuje ama ayachague. Unapoona mtu ametulia na anaangalia kitu fulani ambacho anaanza kuchagua, basi ni hali ambayo ni ishara ambayo Mungu huwa anaileta katika maisha ya mwanadamu. Lakini inakuwa vigumu mtu kuelewa ama kufahamu ya kwamba hizo ni moja kati ya ishara ambayo Mungu anaitumia kuongea katika mwanadamu. Kwa mfano, mtu yuko mahali anaanza kuchagua mboga. Anaanza kuchagua mboga. Anaanza kuchagua majani yale ambayo yako sawa, majani yale ambayo hayana wadudu ama majani yale ambayo hayajaliwaliwa. Sasa yale mazuri anayachukua anayaweka mahali pazuri, na yale mabaya anayatupa kando. Katika ishara hiyo ni ishara ambayo Mungu huwa anatuonyesha katika maisha. Kuna mambo fulani katika maisha mwanadamu tunapaswa tuweze kuchagua. Kile kizuri kinahitajika tukaweze kukichukua na tukiweke moyoni ili tukifanyie kazi. Na kile kibaya tunahitajika tukaweze kukitupa, yani tunahitajika tukaweze kukiacha. Haleluya. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo Mungu huwa anaileta katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapochagua kitu fulani, unakiona hiki kitu ni kizuri, unakichagua na unakiweka vizuri kwa ajili ya faida, na kuna kile kitu kingine unakiona hakifai, unakiacha. Basi vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tukaweze kuchagua kilicho bora na tukiweke moyoni ili kikatupe faida, na kile ambacho hakifai tukaweze kukiacha. Maneno mazuri yanajenga mtu na maneno mabaya yanaumiza mtu na yanaharibu. Kwa hiyo mabaya yote tunatakaniwa tukaweze kuyatupa na yale mazuri tukayapokee na tukayafanyie kazi.